Huku taifa la Kenya likiendelea na azma ya kupanda zaidi ya miti bilioni 15 kufikia mwaka 2030, wanamazingira mjini Nyeri wamefanya matembezi kilomita 10 ili kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kupanda na kutunza miti. Wakizungumza wakati wa matembezi hayo, wanamazingira hao wametoa changamoto kwa kila Mkenya kuwajibika na kujihusisha kwenye utunzaji wa mazingira. Pia wamehusisha wanafunzi wa shule za msingi kwenye matembezi hayo, wakisema kwamba ndio walio kwenye nafasi bora zaidi za kuyatunza mazingira.
Siku ya leo tumekuja kutembea kuhamasisha watu kuhusu kulinda mazingira, na tunatumia vijana wadogo wenye wako kwa mashule kwa sababu kijana mdogo akipanda mti leo, in 10 years time huyo mti ataweza kuuchunga, lakini sisi wenye tuko na miaka imeenda kidogo tutashindwa kulinda, kupanda miti, kuchunga mti, lakini yule mtoto ataweza kuchunga hiyo mti na tutaweza kuona mabadiliko katika mazingira yetu. Kwa sasa tumepanda miti 1.8 million na tunatarajia kupanda 10 million katika kaunti ya Nyeri.
We have had so many cases of neighbors complaining. We have neighbors who are even fighting. We have buildings, we have fences, we have many investments that have been spoiled by trees and by the roots of those trees. So it's very important for KFS and all other partners to guide on the right kind of tree to plant, where and when. It's a high time that